Ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe anasema. Anatuambia tumuite naye atatuitikia. Anasema niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yuko tayari kuitika. Kinachotakiwa ni mimi na wewe kuita jina la Yesu. Unapopitia magumu, unapopitia dhoruba, unapopitia changamoto, unapopitia majaribu, Mungu anasema tumuite yeye. Tukimuita ataitika. Bwana asifiwe sana. Tunapomuita anaitika. Bwana atukuzwe sana. Anaitika. Na akiitika anatutendea mambo makubwa. Anasema nami nitawaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Unajua Mungu anashughulika sana na mambo yetu. Anashughulika sana na matatizo tunayopitia. Anashughulika sana na roho zetu. Hilo unalopitia kwa Mungu ni dogo. Biblia inasema kwake yote yanawezekana. Bwana atukuzwe sana. Jambo lolote unalopitia, shida yoyote unayopitia, tabu yoyote unayopitia, kwa Mungu ni ndogo sana. Anasema tumuite naye atatuitikia. Kumbe unapopitia changamoto, wewe ita tu jina la Yesu. Wewe liitie tu jina la Yesu. Unapopitia shida, liitie jina la Yesu. Unapopitia majaribu, liitie jina la Yesu. Unaweza ukawaita watu ukawaambia shida zako, ukawaambia tabu zako, ukawaambia masumbufu yako na wasikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msaada wa kudumu unapatikana kwa Mungu. Msaada wa kudumu unapatikana kwa Mungu. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Wewe liite tu jina la Yesu. Unapopitia changamoto, hali yoyote ngumu, ita jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pia Warumi sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Yaani maana yake yoyote anayemtumaini Mungu, yoyote anayeliita jina la Bwana, yoyote ambaye Mungu ni ngome yake, yoyote ambaye Mungu ni msaada wake, anapoliitia jina la Bwana, Biblia inasema anaokolewa. Atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kumbe msaada wetu unapatikana kwa Mungu. Kumbe nguvu zetu ni Mungu. Kumbe tumaini letu ni Mungu. Tunachotakiwa sisi ni kuliitia jina la Bwana juu ya hali yoyote ambayo tunapitia, juu ya magonjwa, juu ya shida, juu ya biashara, juu ya ndoa. Tunachotakiwa ni kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiweke matumaini yetu kwa watu, tusiite majina ya watu, lakini tuliitie jina la Bwana. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia nao wanakuwa salama. Kumbe jina la Yesu ni ngome imara, ni ngome imara, na wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama. Ili uwe salama, ili uwe salama, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Sijui unapita kwenye changamoto gani, sijui uko kwenye situation gani, sijui jambo gani linakurudisha nyuma, jambo gani linakusibu. Nataka nikwambie katika hali yoyote unayopitia, ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu juu ya hiyo hali. Jina la Yesu limeinuliwa juu zaidi ya huo ugonjwa. Jina la Yesu limeinuliwa juu zaidi ya hiyo hali unayopitia. Jina la Yesu limeinuliwa juu zaidi ya umasikini. Jina la Yesu limeinuliwa juu zaidi ya masumbufu ya kila namna. Ni vema kuliita jina la Yesu. Biblia inasema huyu Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu linapita majina yote. Jina la Yesu linapita kila aina ya ugonjwa. Najua magonjwa yana majina, lakini jina la Yesu linapita magonjwa yote. Jina la Yesu linapita kansa. Jina la Yesu linapita ukimwi. Jina la Yesu linapita korona. Jina la Yesu linapita fibroids. Jina la Yesu linapita magonjwa ya figo. Jina la Yesu linapita magonjwa ya homa ya maini. Jina la Yesu linapita magonjwa ya moyo. Jina la Yesu linapita BP. Jina la Yesu linapita magonjwa yote. Jina la Yesu linapita hali zote. Jina la Yesu linapita kila aina ya majaribu. Kwa hiyo ni vema kuliitia jina la Yesu. Unapopitia changamoto, wewe ita tu jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu niokoe. Sema Yesu niponye.
Nataka nikwambie utauona wokovu wa Bwana. Kwa Mungu yote yanawezekana, mwana wa Mungu. Kwa Mungu ile unalopitia ni dogo. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Anaweza kufanya mambo yote. Mungu ndo anaweza kukuvusha kwenye hiyo hali. Mungu ndo anaweza kukutoa kwenye hiyo shida. Mungu ndo anaweza kukutoa kwenye hilo jaribu. Anasema katika kila jaribu ameweka na mlango wa kutokea. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye hasemi uongo. Kwenye kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Hapo ulipo, hata kama ni pembamba kiasi gani, hata kama pamebana kiasi gani, nataka nikuhakikishie uko mlango wa kutokea. Iko njia ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya njia. Mahali pasipokuwa na njia, Mungu anafanya njia. Nataka nikwambie, mtumaini Bwana katika hali yoyote unayopitia. Neno hili limekuja kwetu asubuhi ya leo. Neno hili limekuja kwetu ili kutuponya. Unapopitia hali yoyote, ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Sema Bwana niokoe. Sema Bwana niponye. Sema mtuliza dhoruba, tuliza dhoruba hii. Mwambie Mungu, mwite Mungu katika kila hali unayopitia. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumelisikia neno lako la uzima siku ya leo. Tunaliamini jina lako Bwana. Tunaliamini jina lako Yesu, na jina lako ni ngome imara. Wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama. Nasi tunaliamini jina lako Bwana. Tunaliamini jina lako Bwana. Tunaziamini ahadi zako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaliitia jina lako juu ya kila hali inayojitokeza au iliyopo kwenye maisha yetu. Tunaliitia jina lako juu ya ugonjwa. Tunaliitia jina lako juu ya masumbufu ya dunia hii, juu ya majaribu ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uwatoe watoto wako kwenye maangamizi, uwatoe kwenye shida, uwatoe kwenye majaribu, uwatoe kwenye mateso, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako likawaokoe na kuwaponya na kuwatenga mbali na kuonewa, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuitia Bwana kwa sababu wewe peke yako ni nguvu zetu, wewe peke yako ni msaada wetu, wewe peke yako ni ngome yetu. Sante Mungu kwa sababu unaponya, sante kwa sababu unaokoa, asante kwa sababu unabariki, asante kwa sababu unauisha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.